Ya 9. Msomaji, nataka unisomee andiko hilo. Matendo ya Mitume sura 20 aya yake ni ya 9. Biblia Takatifu inasema mambo mazito pale. Nani amefika? Inasemaje? 20:9 Matendo ya Mitume. Soma.
Inasema, kijana mmoja jina lake Eutiko alikuwa ameketi dirishani,
Kijana mmoja jina lake Eutiko. Eutiko alikuwa ameketi dirishani. Anayekaa dirishani anajua yanayoendelea ndani na yale yanayoendelea nje. Eutiko akawa ameketi dirishani, kisha
akalemewa na usingizi sana.
akalemewa na usingizi sana.
Hata Paulo alipoendelea sana kuhubiri,
Kumbe Paulo alikuwa anaendelea kuhubiri,
akazidiwa na usingizi wake, akaanguka kutoka ghorofani,
akazidiwa na usingizi wake, akaanguka kutoka orofa ya tatu. Ikawaje?
akainuliwa amekwisha kufa.
Akainuliwa amekwisha kufa. Eutiko alikuwa analala wakati mahubiri yanapoendelea. Mtumishi, utateseka maana ninatembea sana na tutaenda sawa sawa. Wapendwa, maandiko yanasema Eutiko alikuwa anasinzia, alikuwa analala wakati mtumishi wa Mungu Paulo alipokuwa akihubiri, na kumbe walikuwa katika chumba cha juu orofa ya tatu, na Eutiko alikuwa labda amekosa kiti pale ndani, akaketi dirishani. Na alipoketi dirishani, maandiko yanasema hata Paulo alipozidi sana kuhubiri akalemewa na usingizi wake na akaanguka kutoka orofa ya tatu, akainuliwa amekwisha kufa. Ukilala utakufa. Mgeukie jirani yako mwambie ukilala utakufa. Sasa mnaweza kulala. Mada yangu ya siku ya leo nimeipatia kichwa kinachosema at the Calvary. Ninapenda kumaliza mkutano wa Injili kwa jinsi hii, at the Calvary. Nitakuwa ninazingatia kitabu cha Luka sura 22 na kisha nitasoma Waebrania sura ya 6 aya 4 mpaka 6, na nitanukuu ndani ya kitabu cha Desire of Ages kutoka chapter number 74 mpaka 79. Kwa hivyo huna haja sasa ya kusumbuka, tembea nami, hapo ndipo nitakapokuwa. Ilikuwa siku ya Alhamisi jioni, Yesu na wanafunzi wake wakiwa wametembea katika taifa la Israeli, wamepanda milima, wakashuka mabonde, wametembea katika nchi tambarare. Na wakati jua lilipokuwa linaenda kutua, maandiko yanasema ya kwamba wakaukaribia mji, na walipokaribia mji, Biblia inasema Yesu akatuma wanafunzi wake na akawaambia, nendeni katika mji ule, na mtakapofika pale mtaweza kukuta mzee mmoja, na kisha mtamuomba awapatie nafasi ili muweze kuiandaa meza, maana nimetamani kula pamoja nanyi. Wanafunzi wakaenda kama Bwana wao alivyowaagiza. Walipotembea wakafika pale, kweli wakamkuta mzee na wakamwambia, Bwana amesema utupatie mahali tuweze kuiandaa meza. Biblia inasema ya kwamba wakapewa chumba cha juu, wakaiandaa mikate, wakaiandaa divai, na ilipokuwa tayari wakamuita Yesu Kristo, wakamwambia, Bwana, meza iko tayari. Yesu akaingia, na alipoingia wakaketi mezani. Biblia inasema ya kwamba Yesu akainuka kutoka chakulani, akatoa vazi lake la nje na akabaki na vazi la ndani. Na kisha Yesu Kristo akachukua kitambaa akajifunga kiunoni, na baadaye akachukua beseni akaweka maji, akaanza kuwatawadha wanafunzi wake miguu, jambo ambalo halikuwa la kawaida, maana kwa desturi ya Wayahudi ilipaswa mtumwa akamtawadha bwana wake, sio bwana akamtawadha mtumwa wake. Na ndipo Yesu akamtawadha wa kwanza, akatawadha na wa pili, akaenda kwa watatu, akafika kwa bwana anayeitwa Petro. Na Petro alipomuona Yesu anataka kumtawadha miguu, akamwambia, Bwana, haiwezekani, maana haijatokea katika Uyahudi ya kwamba mtumwa alimtawadha bwana wake miguu. Hivyo ninachoomba ni kwamba usilifanye hili. Yesu akamwambia Petro, nilifanyalo sasa huwezi kulifahamu, lakini saa yaja utakapoelewa na haya. Petro akasema, haiwezekani kamwe, Yesu wewe hutanitawadha mimi miguu. Na wakati aliposema hivyo, Yesu akamwambia Petro, sikiliza, nisipokutawadha miguu wewe huna shirika nami. Petro akasema, basi kwa kuwa nataka kuwa na shirika nawe, usinitawadhe miguu peke yake, nioshe kuanzia kichwa mpaka nyayo. Yesu akamwambia, aliyekwisha kuoga hahitaji kuoga mara ya pili. Na Petro Na akaanza kuzungumza na wanafunzi wake kabla Yesu hajaanza kula meza, na akawaambia mitume, sikiliza, usiku huu wa leo nyinyi nyote mtakwazwa na mtanitoroka. Wakaanza kuangaliana, wakaanza kuangaliana. Petro akamwambia Yesu, sikiliza nikwambie, labda katika kuishi kwako nami hujapata kuelewa mimi ni nani. Hata kama hawa wengine wote watakwazwa na waondoke, nataka nikwambie Yesu, mimi niko tayari kwenda nawe hata kama ni kwa kifo. Yesu akamwangalia Petro akamwambia Petro, sikia, kabla jogoo hajawika usiku wa leo utakuwa umenikana mara tatu. Petro akasema haiwezekani, hilo wala halitakuwa. Na Yesu akasema ya kwamba mwana wa Adamu yuaenda zake kama alivyoandikiwa, lakini ole wake mtu yule atakayemsaliti mwana wa Adamu, maana ingelikuwa heri kwake kama asingelizaliwa. Na ndipo akaanza kuhojiana, ni nani atakayemsaliti Yesu Kristo? Ni nani atakayemsaliti Bwana? Na kwa sababu alikuwa amekaa kwa circle moja, wakaanza kuulizana. Bartholomayo anamuuliza Tomaso, Tomaso anamuuliza Andrea, Andrea anamuuliza Mathayo, Mathayo anamuuliza Petro. Petro alikuwa ameketi karibu na Yohana, na Yohana alikuwa amemtegemea Yesu Kristo. Na ndipo Petro akamwambia Yohana, muulize Bwana, ni nani atakayemsaliti? Yohana alipomuuliza Bwana, Yesu akasema, yeye awekaye mkono wake pamoja nami chomboni ndiye atakayenisaliti. Na kweli Yuda Iskarioti akaingiza mkono wake katika chombo pamoja na Yesu, na Yesu akatoa mkate. Biblia inasema akaumega na akawapa wanafunzi wake, akawaambia, twaeni huu mkale, maana ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu wote. Walipochukua mkate wakamega, akatoa kikombe, akabariki na akawapa, akawaambia, twaeni hiki mkakinywee, maana ndiyo damu yangu inayomwagika kwa ajili ya dhambi za ulimwengu wote. Walipokwisha kula, Yesu akamgeukia Yuda Iskarioti akamwambia, rafiki, fanya ulichokusudia moyoni mwako, tena kwa haraka. Yuda akatoka na akaenda kumsaliti Yesu kwa wazee wa kanisa, kwa makuhani. Na alipoondoka akaenda huko, Yesu akawaambia wale mitume 11, wakaimba. Biblia inasema wakaimba, alafu akawaambia, twendeni mlima wa Mizeituni. Mlima wa Mizeituni Yesu aliupenda, na pale kwenye mlima wa Mizeituni kulikuwa na bustani moja inaitwa Getsemani. Yesu na wanafunzi wake wakatoka na wakaanza kutembea, wakasafiri. Wakati walipokuwa wakienda, the Desire of Ages inasema ya kwamba Yesu akaanza kuonekana, sura yake imebadilika, imejaa huzuni, si yule mwenye tabasamu, lakini hakuna mwanafunzi hata mmoja aliyethubutu kumwongelesha. Wakatembea na wanasema walipofika karibu na ile bustani, wakamwona ni kana kwamba Yesu amelemewa sana, kiasi cha kwamba anajaribu kuteteleka anapoinua mguu wake. Wanafunzi wote wakanyamaza. Yesu akapanda nao. Walipofika pale kwenye bustani, akachukua wanane, akawaambia, nyinyi kaeni hapa muombe. Akachukua watatu, Petro, Yakobo na Yohana, akawaambia, nyinyi njooni nami. Akaenda nao hatua kadhaa. Alipofika hapo mbele, akawaambia hao watatu pia, kaeni hapa muombe. Biblia inasema mwenyewe akaenda kiasi cha mtupo wa jiwe, hakupiga magoti. Alipofika hapo, Yesu aliishiwa na nguvu, akaanguka chini flat. Miti ya micyprus ilikuwa pale inadondosha umande, miti ya mitende inadondoshia umande, mbalamwezi ilikuwa inawaka. Yesu akaanguka chini na akawa ameshika ile ground, analia akiomba, akaomba, na alipomaliza akasema, Baba, kama inawezekana. Wapendwa, mambo yalikuwa ni mazito. Kama inawezekana, kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama mimi nipendavyo, bali mapenzi yako yatendeke. Akasimama, akatembea, akarudi pale walipo Petro na Yakobo na Yohana. Alipofika Bwana, usingizi ulitulemea tukalala. Yesu akamwambia, ombeni msiingie majaribuni. Akarudi tena pale, Yesu akaanguka mara ya pili. Alipokuwa akiomba, wapendwa, akajiwa na taswira, akaonyeshwa picha ya mateso anayoenda kuyapitia. Yesu akaona atakavyopigwa makofi, akaona atakavyopigwa makonde, akaona atakavyotemewa mate, akaona atakavyosukumwa na kuangushwa, akaona jinsi atakavyopigwa mijeledi, akaona taji ya miiba ikivalishwa, akaona atakavyotembezwa njia ya kwenda Kalvari akiwa na gogo la msalaba, akaona mpaka atakavyosulubishwa na kufa kwake. Hofu ikamwingia, na ndipo Luka anaandika katika aya 44 ya kwamba Yesu akalia alipokuwa akiomba, na kwa sababu alizidi sana kuomba, hali yake ikawa matone ya damu yakidondoka nchini. Yesu akasema mara ya pili, Baba, kama inawezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama mimi nipendavyo, bali mapenzi yako yatendeke. Akasimama akaenda pale kwa Petro, Yohana na Yakobo, akawakuta wamelala tena. Akawauliza mara ya pili, hamkuweza kukesha nami hata saa moja? Walipoinua macho wakamwangalia, Desire of Ages nasema ya kwamba waliona michirizi ya damu katika uso wake, wakashindwa, kwani Bwana amepigana na nani kiasi cha kwamba amemwaga damu? Yaani damu ilikuwa imechirizika katika uso wake kwa sababu ya ile jasho. Na Yesu alipowauliza, yaani hamkuweza kuomba nami hata saa moja? Wakamwambia, Bwana, kope zilitulemea zikawa nzito kwa sababu ya usingizi, tukashindwa tukalala. Acha niwaambie watu wa Kitale District, kama kuna wakati ambapo Yesu alitamani Yohana, Yakobo na Petro waombe naye, ni wakati ule. Lakini wakati alipotaka waombe, Biblia inasema walikuwa wamelala. Saa yaja, saa yaja ambayo wewe utabaki peke yako. Utatamani ya kwamba wazee wa kanisa waombe nawe, utawakuta wamelala. Utatamani mpendwa ya kwamba mchungaji aombe nawe, utampata amelala. Siku inakuja utakayotamani hata mke wako ama mume wako ama watoto wako hata wazazi wako waombe pamoja nawe, utawapata wamelala, utabaki peke yako. Yesu akawaambia mara ya pili, ombeni msiingie majaribuni. Hawakujua ni nini kinachokuja. Akarudi tena pale mara ya tatu, Yesu akaanguka na akamlilia baba yake, anaomba kama kuna njia nyingine ya kumkomboa mwanadamu, njia mbadala iweze kuonekana. Hakuna. Yesu alipoomba mara ya mwisho anasema, Baba, kama inawezekana kikombe hiki kiniepuke, wala si kama mimi nipendavyo, bali mapenzi yako yatimizwe. Akaishiwa na nguvu, akaanguka kabisa, ikabidi mbingu itume malaika. Malaika akashuka akamnyanyua Yesu na akamwambia, imebakia kidogo sana, imebakia kidogo sana mwanadamu akombolewe, songa mbele. Yesu akapata nguvu, akasimama, akarudi pale walipo wale jamaa watatu, akawakuta wamelala tena. Akawauliza, hamkuweza kukesha nami katika sala? Wakamwambia, Bwana, usingizi ulikuwa mzito tukalala. Mara ya tatu akawaambia, sasa mnaweza kulala. Usingizi ukaisha. Walipoambiwa sasa unaweza kulala, usingizi ukapotea. Rafiki yangu mmoja, napenda kisa hiki, alipanda kwenye gari na akakaa na pandikizi la mwanamume miraba minne, na safari ilikuwa ndefu. Ilipoanza, kwa sababu ya kudundadunda kwa gari, rafiki yangu akalemewa na usingizi, na kwa sababu ilimlemea akaregarega, akagonga yule jamaa.
Ile ndume ikageuka ikamwangalia, ikaangalia mbele. Wakaenda tena muda kidogo, akamgonga mara ya pili. Yule jamaa akamwangalia, akaangalia mbele. Hata kabla afike robo ya safari, akalemewa tena, akamgonga mara ya tatu. Jamaa akamwambia, sasa nigonge tena uone. Anasema usingizi uliisha mpaka akafika mwisho wa safari, hakulala tena. Wanafunzi wa Yesu, wakati Yesu alipowahitaji waweze kuomba pamoja naye, walikuwa wamelala. Lakini wakati walipoambiwa sasa mnaweza kulala, usingizi ukaisha. Nataka niwaambie wapendwa, ya kwamba siku inakuja ambayo watu watatamani waweze kuwa na washiriki wenzao, waweze kuomba pamoja nao, watakuwa wamelala. Siku inakuja wapendwa, ambayo wakati utafika, mume wako mpendwa, mchungaji wako mpendwa, wazee wako wapendwa, uliokuwa ukiomba pamoja nao, utawaambia waombe, utawapata wamelala. Kama kuna wakati wa kuomba ni sasa. Mpendwa, inakupasa uombe. Wimbo tulioimba unasema ya kwamba nitakuandama kote. Sijui kama utaweza kupita hiyo njia, sijui kama utaweza kupita hiyo njia. Wanafunzi usingizi ulipowaishia, Yesu akawaambia sasa twendeni kule kwa wengine. Wakatembea wakafika pale walipo wale jamaa wanane. Walipofika pale nao wamelala. Yesu akawauliza, hata nyinyi hamkuweza kukesha nami katika maombi? Wakamwambia, Bwana, tulilemewa na usingizi. Akawaambia, sasa amkeni. Walipoamka wakaona watu wanakuja na mienge, wanatembea, Yuda Iskarioti na wazee na askari wa makuhani wamekuja kumkamata Yesu. Walipokuja wakafika pale aliposimama Yesu na mitume 11. Wacha niwaambie wapendwa, pendo la Yesu ni la ajabu. Walipofika pale ili wamkamate, Mungu akateremsha batalioni ya malaika. Waliposimama katikati ya Yesu na mitume, sura ya Yesu na ya Petro na Yohana na Yakobo na Filipo, Andrea, Bartholomayo, wote wakafanana. You could not differentiate between Christ and Peter, between Matthew and Andrew. Walipotazama wakashindwa, sasa ni yupi hapa? Wapendwa, kama Yesu angetaka kutoroka alikuwa na nafasi ya kukimbia. Akawauliza, mnamtafuta nani? Wakasema Yesu wa Nazareti. Sasa wameshindwa, nani tunakamata? Akawaambia, mimi ndiye, nikamateni mimi na hawa muwaache. Aliposema hivyo, wanaume wakaanza kusonga mbele. Walipokuwa wanasonga, Desire of Ages inasema ya kwamba wale malaika wakatoka katikati ya Yesu na mitume wake, wakapita kwenye kundi la Yuda Iskarioti na wazee na makuhani na askari. Walipopita kati yao wote wakaenda chini, wakaishiwa na nguvu, hawawezi kusimama. Hata Yuda Iskarioti, kama Yesu angetaka kutoroka, alikuwa na nafasi ya kukimbia, lakini alijua ili tei aokoke ni sharti afe msalabani. Yesu akawarudishia nguvu, wakasimama. Waliposimama sasa, sura ya Yesu na mitume zimerudi kawaida. Akawauliza tena, mnamtafuta nani? Wakasema Yesu wa Nazareti. Akawaambia, nimekuwa nanyi siku zote nikifundisha kwenye masinagogi, hamkunikamata. Sasa mnanijia kwa mapanga na marungu kana kwamba mimi ni mhalifu. Kweli ni wakati wa utawala wa shetani. Aliposema hivyo, Yuda Iskarioti akamwambia, yule nitakayembusu mkamateni yeye. Akaja mpaka pale Yesu aliposimama, akamkumbatia Yesu akamwambia, salamu Rabii. Na Yesu akamuuliza Yuda, unamsaliti mwana wa Mungu kwa kumbusu? Aliposema hivyo, Yuda akasonga nyuma, askari wakaja. Na alipokuja askari wa kwanza, Petro akachemka, akasema, Bwana, hawezi kwenda rahisi hivi. Akapita mbele ya Yesu. Aliposimama mbele ya Yesu na akamuuliza, Bwana, wakati umefika tutumie panga zetu. Kabla Yesu hajajibu, askari aliyekuja mbele akakutana na mwanaume anaitwa Petro, na Petro akafuta upanga wake akarusha vizuri sana, akitaka kung'oa kichwa, awaonyeshe kwamba tunataka ufalme wa Yesu sasa. Aliporusha, askari akaepa.
Sikio likaenda chini, vurugu ikawa inaanza kutokea. Yesu akatumia nguvu za mbingu akawatuliza, akachukua ile sikio akarudisha mahali pake. Yule jamaa akashika hivi, liko sawa kweli, lipo, lakini kwa mikono kuna michirizi ya damu. Imekuwaje sikio limerudi? Akasema hata kama tulitumwa tumkamate huyu bwana, mimi naomba nirudi nyuma, nyinyi mumkamate. Walipomshika Yesu sasa, na akawapa mikono yake, wakamfunga na wakaanza kutembea naye. Mitume wote 11 wakapotelea mitini, wakakimbia mbio, kila mmoja mguuni ponye. Lakini Petro akakumbuka, nilimwambia Bwana ya kwamba nitakwenda naye hata kwa kifo. Wakati alipokuwa anakimbia akasema, Bwana, siwezi enda huku, nitarudi kule alikwenda Yesu. Petro akageuka na akaanza kutembea, akamfuata Yesu. Wakikata kona yuko nao, wakibeta hivi yuko nao, akatembea nao mpaka wakafika kwa Kayafa aliyekuwa ni kuhani mkuu. Walipofika kwa Kayafa nyumbani, wakaingia pale kwenye behewa, na waliposimama, Petro naye akaja akajichoma ndani, anamwambia Yesu, si nilisema wale wengine wameenda, I'm here, unione vizuri. Sasa Petro aliposimama mahali ili aonekane vizuri na Yesu Kristo, ikafika mahali macho ya Yesu na Petro yakagongana. Yalipogongana hivi, askari mmoja akaja akamweka Yesu kofi, na Yesu alikuwa pandikizi la mwanamume, alikuwa akisimama, watu wengine wote wako chini yake, akabandikwa kofi mpaka Yesu akaenda chini. Petro akaangalia akasema, kama makofi yatakuwa aina hii, hapa kutakuwa na taabu hapa. Alipokuwa bado anatafakari hayo, bwana mmoja akasema, hata wewe ni mmoja wao. Petro akasema, ndugu, mmoja wa kina nani? Mimi simjui mtu huyu. Kuna kitabu kingine kinasema every moment Peter denied Christ the cock crowed. Petro akamkana mara ya kwanza na akakumbuka Bwana alisema nitamkana mara tatu. Ai, wacha niondoke hapa kama nimejulikana. Akaenda mahali ambapo palikuwa na wamama wamekoka moto kwa sababu ya baridi, wakawa wanaota moto. Petro akajua hawa wanawake hawajui lolote, wacha nikae hapa mpaka jogoo awike ili unabii wa Yesu usitimie. Petro akakaa pale, wanawake wana stori zao wenyewe. Petro akatia mdomo wake akaanza kuongea. Mama mmoja akamwambia, wewe hata kuongea kwako na kutembea kwako kunaonyesha kwamba wewe ni Mgalilaya, wewe pia ni mmoja wao. Petro akasema, mama, shika adabu yako, mimi simjui kamwe mtu yule. Maana kila akiambiwa wewe ni mmoja wao anakumbuka lile kofi, anajua hapa kutakuwa na shida. Akanyanyuka pale, akaenda karibu na mlango, akasimama, angalau jogoo awike kabla ya mara ya tatu, na akajua sasa hapa sitaonekana tena na mtu mwingine mpaka jogoo atawika. Akakaa pale, akakaa pale kana kwamba jogoo anaenda kuwika. Wakapita askari wawili, mmoja alikuwa ni akida na mwingine ni mlinzi wake. Walipokuwa akitembea, yule akida akapita. Alipopita, yule askari mwingine akamgusa, akamwambia, bwana we, njoo kidogo, kuna nini? Akasema, namuona huyu jamaa, huyu bwana ni mmoja wa wanafunzi wake, maana tulipokuwa tumeenda kumkamata yule jamaa, huyu ndio alikata yule askari sikio. Akajua sasa kama kule kwingine nimeepuka, hapa hamna. Petro akauliza, kuna mtu amekatwa sikio? Akaambiwa, wewe ndio umemkata sikio ukijaribu kutetea mtu yule. Petro akasema, mimi huyu mtu simjui kabisa na sina habari zake. Aliposema mara ya tatu, Petro akageuka akamwangalia Yesu na Yesu akamwangalia Petro, jogoo akawika. Petro akakumbuka maneno ya Bwana. Wacha nikwambie mpendwa, wakati ambapo Yesu Kristo alikuwa anamhitaji Petro, Petro alimwambia simjui. Nataka niwaambie mchana wa leo, kuna wakati unakuja mpendwa, ambapo utataka mume wako asimame nawe aseme huyu ni mke wangu na siwezi mwacha, atasema simjui. Wakati unakuja ambapo watoto wako au mke wako ama hata pasta atasimama kando na aseme Utasimama. Wakati walipoona sasa kuna mtu wa kumtetea, kila mmoja amemkataa, wakaanza kumdhihaki Yesu. Wanampiga Yesu makofi, wanamfunga kitambaa kwenye macho, wanamgonga kichwa, halafu wanamwambia, hebu tuambie nani aliyekupiga na utabiri nani atakayekupiga baadaye. Usiku ule wapendwa, Yesu alikuwa hakula chakula kingine, alikuwa amekula kale kamkate ka meza ya Bwana, na kwa sababu ya mkate huo Yesu akaanza kupitia mateso, akapigwa pale na wakamtoa kwa Kayafa, wakasema pelekwe kwa Anasi. Safari ikaanza wakati wa usiku, wakatembea naye, wakaenda naye usiku ule. Pale njiani wanampiga makofi, pale njiani wanampiga mateke, wengine wanamtemea mate. Wakafika kwa Anasi. Walipofika kwa Anasi akasema, mimi sina mamlaka, mpelekeni kwa Pilato. Safari ikaanza tena, wakasafiri na Yesu kule njiani. Nataka nikwambie, mitume wote wametoroka. Wale watu 5,000 Yesu aliyowalisha hawapo, hata wale 10 wenye ukoma aliowatakasa hawapo. Nikwambie, hata Lazaro aliyemfufua hakuwa pale. Wanawake wachache ndio walitembea na Yesu wakilia, wanaume wote walitoroka. Nataka nikwambie, wakati unakuja hakuna atakayesimama nawe. Je, utaweza kusimama peke yako? Walipofika kwa Pilato, kukiwa bado giza, Pilato akauliza, mna shida gani? Wakasema, tumemleta mtu huyu maana amekuwa akipotosha watu. Na Pilato akauliza, kwani mtu huyu ni wa wapi? Wakasema ni wa Galilaya. Akaambia, kama ni wa Galilaya, hilo ni jimbo la Herode, mpelekeni kwa Herode. Safari ikaanza tena. Usiku ule hakukuwa na pikipiki, hakukuwa na magari, wala hakupewa hata punda wa kutembelea. Njiani watu walionao hawana huruma, ni watu ambao roho zao zimechafuka. Wanampiga Yesu, wanamuuliza maswali yasiyo na msingi, wanamtemea mate, wanamsukuma akianguka, hakuna wezaye kumtetea mpendwa. Wakafika kwa Herode. Walipoingia kwa Herode, Herode akasimama akamwangalia Yesu akamwambia, wewe ndiwe unayeitwa eti ni mfalme wa Wayahudi, nimesikia kwamba unaweza kufanya miujiza, hebu nifanyie muujiza mmoja nikaone. Yesu akanyamaza kimya, na wengine wakamwambia mfalme, huyu bwana ni janja tu, alisema eti atalivunja kanisa na kulijenga kwa siku 3. Herode akatoa vazi lake la kifalme kwa dhihaka akamvalisha Yesu Kristo, alafu akawaambia, mchapeni barabara. Wapendwa, Yesu akachapwa mbele ya Herode, akapigwa, na walipomaliza akawaambia, mrudisheni kwa Pilato, maana hilo ni jimbo lake. Usiku mzima Yesu Kristo akiwa hakula chakula cha maana, amekula kale kapande ka mkate wa meza na kikombe cha divai kidogo, anapitia mateso makali. Wakaanza tena safari, wakampiga Yesu njiani, wakamsukuma, wakamgonga, wakafika kwa Pilato kuna pambazuka. Walipofika pale kwa Pilato kipambazuka, Pilato akatoka. Yesu aliposimama mbele ya Pilato, Pilato akamwangalia, akaona huyu mtu hana makosa. Akauliza, amefanya nini? Wakamwambia, huyu alidanganya watu, akasema sitoe kodi kwa Kaisari. Mashtaka mengi ya uongo yakatolewa. Nataka nikwambie, up to that point hakuna mtume hata mmoja tena miongoni mwa mitume wake Yesu, mmoja Yuda Iskarioti ndiye aliyekuwa amemsaliti. Tena miongoni mwa mitume wake Yesu, Petro aliyependwa na Yesu sana akamkana. Nataka niwaambie, hawa mitume wote wametoroka, Yesu amebaki yuko peke yake, hana mtu wa kumtetea. Wale watu wote ambao aliwaponya, wale watu wote ambao aliwalisha, hakuna hata mmoja anayeonekana pale. Wanawake watatu pekee, Mariamu mama yake na Salome pamoja na Maria Magdalena, wamelia wanawake hawa mpaka machozi yameisha. Pilato alipokuwa anasema mimi sioni makosa katika mtu huyu, Wayahudi wakamwambia Pilato, sikiliza, inakupasa wewe kutufungulia sisi mfungwa mmoja kila wakati wa sikukuu ya Pasaka. Pilato akaona amepata liwe, akamleta Baraba jambazi, akamweka pale, akamchukua Yesu akamsimamisha pale, akawauliza Wayahudi, je, mnataka niwafungulie nani kati ya Yesu na Baraba? Alipouliza hivyo, Desire of Ages zinasema ya kwamba mashetani wakaingia ndani ya wanadamu, Ya mtu huyu isiwe juu yangu. Wale watu waliopagawa na mapepo wakasema, na iwe juu yetu na watoto wetu. Pilato akanawa mikono, akatoa hukumu, Yesu atakufa kwa kifo cha msalaba. Lakini kabla kufika msalabani, ni sharti apigwe mijeledi. Hapa ndipo ambapo Wakristo hawaelewi ubaya wa dhambi. Tunashinda hapa tukifanya dhambi tukidhani ya kwamba dhambi ni kitu kizuri sana. Wacha niwaambie, alichokipitia Yesu hakuna hata mmoja wetu anayeweza kuvumilia hata robo yake. Wapendwa, Yesu akachukuliwa akafungwa kwenye jiwe na akawapa mgongo wake kama Isaia anavyoandika katika sura ya 58. Na Yesu alipokuwa amefungwa pale, wakaletwa askari wawili waliokuwa hodari kwa kuchapa wahalifu, na mijeledi ikaletwa. Ile mijeledi haikuwa ya mpira kama inayotumika na polisi hapa, haikuwa ya vijiti kama walimu wanayotumia shuleni, haikuwa ya miaa kama vile Waislamu wanatumia kwenye misikiti. Ilikuwa ni mijeledi ya ngozi ya ng'ombe iliyowambwa vizuri na ikavalishwa fedha, ikavalishwa shaba, ikavalishwa chuma na ikatengezewa mpini. Na kisha kule mwisho wa kila mjeledi walitengeneza mikia, ambayo mikia hiyo pia ilivalishwa chuma, na kila mwisho wa kila mkia mmoja wakaweka hooks, yani wakaweka ndoana ya kwamba unapochapwa mjeledi mmoja, maana ilikuwa inawekwa mahali ambapo ikitolewa iko very flexible, so unapopigwa mjeledi mmoja unazunguka mwili wako, zile ndoana zinauma nguo na ikivutwa nguo inararuka. Yesu akiwa amelala pale, wakaja wanaume wawili, askari wasiokuwa na huruma, watu wasiojali, na wakaanza kupasha misuli moto. Wayahudi wako pale wanamwangalia Yesu aliyekuja kuwakomboa, wamemkataa na wameamua ya kwamba hatumtaki tena. Yesu Kristo alikuwa amemwaga damu Getsemane. Yesu Kristo alikuwa amepigwa ya kutosha. Kama ilikuwa ni damu ya kumkomboa mwanadamu ilikuwa imepatikana. Wapendwa, Yesu akiwa pale, hawa askari wakapasha misuli moto na wakaanza kumpiga mijeledi. Wa kwanza akachapa, alipopiga vazi la Yesu likaumwa pande hii, alipovuta likararuka. Wa pili alipopiga likaumwa pande hii, alipovuta likararuka, na wakaendelea kuchapa na wakapiga. Inapofika mijeledi 15, nguo ya Yesu yote imechanika mgongoni, imebakia nyama ya Yesu na mjeledi. Wale askari wasio na huruma wakasema bado, wakachapa. Anapopiga ile ndoana inadunga ndani ya nyama ya Yesu, wakivuta ngozi ya Yesu inararuka na damu ikaanza kuchuruzika. Wakapiga mpendwa, inapofika mijeledi 25, mwili wa Yesu kwenye mgongo wake ni kama nyama mbichi ya ng'ombe. Wakasema bado, wakaendelea kuchapa na wakapiga. Inapofika mijeledi 39, Yesu akazimia. Wapendwa, hakukuwa na mtume hata mmoja. Watu wote walikuwa wamemkimbia Yesu Kristo. Mariamu mama yake amelia mpaka ameshindwa afanye nini. Maria Magdalena amebaki akishangaa, na Salome anaangalia kwa mbali. Walipomwona amezimia, wakamwacha, wakamnyanyua, wakamvuruta, wakampeleka ndani ya Pretoria. Walipofika pale ndani ya Pretoria, wakachukua taji ya miiba. Tayari mwili wake umevuja damu nyingi sana. Damu ya Yesu sasa inapungua katika mwili wake, na hawa askari wasiokuwa na huruma wakaileta taji ya miiba ambayo haikuwa miiba ya miti, ilikuwa ni misumari iliyochongwa yenye ncha kali. Wakaja nayo wakaiweka kwenye kichwa cha Yesu, alafu wakaenda wakachukua fimbo ya mwanzi na wakaanza kupigapiga kichwa cha Yesu, wakigonga ile misumari inadunga, damu zinachirizika. Yesu analia kwa uchungu, si kwa sababu ya dhambi aliyoifanya, si kwa sababu ya kosa alilolifanya, ni kwa sababu ya washiriki wa Kitale Central. Wapendwa, walipomgonga wakamtoa pale. Walipotoka pale nje, wakachukua gogo la msalaba. Wasomi wengine wanasema ya kwamba msalaba ule ulikuwa na kilo takriban 146. Walipoinua Wakaubandika kwenye mgongo wa Yesu uliokuwa na kidonda, na safari ya kwenda Kalvari ikaanza. Waimbaji wa Kurasini wanasema njia ya kwenda Kalvari, Yesu hakuvaa hata viatu. Haikuwa barabara ya lami kama iliyoko hapa, haikuwa barabara ya mchanga kama ilivyo hapa, ilikuwa ni ya mawe mawe yaliyoinuka ambayo yalikuwa na ncha kali, na Yesu akakanyaga kwenye barabara ile akiwa hana viatu, kidonda mgongoni, kidonda kichwani na gogo la msalaba kilo 146. Yesu akaanza kutembea. Kule njiani Wayahudi wamesimama wanashangilia kusulubiwa kwa Yesu, na kila mmoja, hakuna aliye na huruma, wote wanasema na asulubiwe, aliokoa wengine sasa na ajiokoe mwenyewe. Wapendwa, nawaambia, Yesu akatembea. Askari wasio na huruma wanampiga mateke kutoka nyuma. Yesu akienda mbele anarudishwa na mwingine pande hii, akirudi pande hii anagongwa, anaenda pande ile. Watu waliosimama kando kando ya barabara, kila mmoja alikuwa na uhuru wa kumpiga, kila mmoja alikuwa na uhuru wa kumtemea mate, wakamtemea na makohozi, akitembea kwa uchungu, amezibeba dhambi za watu. Askari mmoja asiyekuwa na huruma akamgonga Yesu kutoka nyuma, na Yesu akaenda, na kwa sababu ya uzito wa gogo la msalaba likamzidia, akateremka nalo mpaka chini, uso wake ukakwaruza kwenye mawe, taji kichwani ikazidi kugonga, lile msalaba likaanguka juu ya kidonda chake. Yesu akalia kwa uchungu. Walipomtazama wakaona huyu hataweza kufika na msalaba Golgotha, wakauchukua msalaba ule wakamtwika Simeoni Mkirene. Yesu akasimama, anatembea akiteteleka, anatembea akiregarega. Wakaenda naye. Alipokaribia mlima wa Kalvari, Yesu alipokuwa anaenda, mtu mwingine akamgonga kutoka nyuma, Yesu akaanguka, na alipoanguka pale chini, wamama watatu wakaenda wakamzunguka na wakamwambia, Bwana, tunakupenda, tunakuombea na tuko pamoja nawe. Yesu akainua uso wake uliokuwa umejaa damu, damu zinatiririka na kuingia ndani ya macho. Akawaangalia wanawake, akawaambia, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, jililieni nafsi yenu na watoto wenu, maana kama kwa mti mbichi inakuwa hivi, kwa mkavu itakuwaje? Akasimama, na aliposimama anatembea akiteteleka, nguvu zimemwisha, akapanda mlima wa Kalvari. Alipofika pale Golgotha, wale askari walikuwa tayari pale, wakamtoa Yesu nguo. Unapotazama kwa filamu, watu wanaonyesha kwamba alisulubiwa akiwa na kitambaa kilichoziba uchi wake. Hapana, walimsulubisha Yesu uchi wa mnyama, wakamtoa nguo zote, watu wakaiona aibu ya Mungu, wakatazama, na walipomtoa nguo hizo zote wakamsukuma alale kwenye gogo la msalaba. Hawakumwambia alale kwa hiari, walimsukuma, na Yesu akaanguka kwa mgongo wenye kidonda. Alipoanguka pale, akaja askari aliyekuwa amechukua misumari ya inchi 8, akaja nayo pale, na ile misumari ilikuwa imetengenezwa iko in form ya kwamba kule chini ni kwembamba na huku juu imepanuka sana, na tena licha ya kupanuka ilitengenezewa na magamba kama scales za samaki, hivyo wakati inapogongwa inabeba nyama ikienda nazo. Wakachukua msalaba, mkono wa Mwokozi wetu wakaweka kwenye mbao ya msalaba, wakachukua mkono wa kushoto wakaweka kwenye mbao ya msalaba, na wakaleta msumari. Yesu akiwa yuko pale anashangaa itakuwaje, maana mauti aliyokuwa amekufa ni mauti ya pili. Wapendwa, Yesu hakufa mauti tunayokufa sasa. Wakaleta nyundo na msumari wakaweka katikati ya mkono wake, walipopiga damu zikaruka. Yesu akalia kwa uchungu. Walipogonga zaidi, nyama za kiganja cha Yesu zikafurutwa na yale magamba, wakagonga wakaunganisha na mbao ya msalaba. Mariamu mama yake alikuwa pale akiangalia, akashindwa kuvumilia, mwanamke wa watu akazimia. Yohana alikuwa amekuja, akamchukua akampeleka kando. Wakachukua msumari wa pili wakaweka kwenye mkono wa Yesu na wakagonga, damu ziliporuka, Yesu akalia kwa uchungu. Anasikia uchungu kwenye viganja vya mikono, anasikia uchungu kwenye kichwa chake, kuna taji ya miba, anasikia uchungu kwenye kidonda cha mgongo.
Maana amelala pale na hakuna mtu wa kumhurumia. Wapendwa, mainzi yakiwa yanapitapita pale, Yesu anasikia uchungu, damu zinavuja. Mariamu akaamka na akarudi. Alipofika pale, wanaunganisha nyayo na mbao ya msalaba, wakachukua wayo mmoja wakaweka juu ya mwingine, na wakaleta msumari, wakagonga ule msumari ukadunga wayo wa Yesu. Yesu akalia kwa uchungu, msumari kutoka pande ya pili, wakagonga tena ukatoboa wayo wa kwanza, wakagonga tena wakadunga wayo wa pili, msumari ukashindwa kufika upande wa pili, wakagonga tena wakatoboa wayo. Huu wayo huku juu nyama zake zinavurutwa, maana zile skazi zinabeba nyama. Wakagonga, wakagonga na wakaunganisha na mbao ya msalaba. Baada ya kuunganisha na mbao ya msalaba, wakachukua lile gogo la msalaba wakaliinua kwa haraka. Palikuwa na shimo pale mbele, wakateremsha huo msalaba ukatunda ndani kwa nguvu. Uzito wa Yesu ukarudi chini, akasikia uchungu kwenye mikono yake na kwenye nyayo zake, na wapendwa, kwenye kichwa chake, katika mgongo wake, Yesu akiwa pale kwenye msalaba. Kuanzia saa 3 ilipofika saa 6, Desire of Ages zinasema ya kwamba hata jua likashindwa kuangalia aibu ya muumba wake, likakosa kutoa nuru, kukatanda giza, hata nyota zikashindwa kutazama aibu ya muumba wao, zote zikawa giza, mwezi haungeweza kuangaza, viumbe vyote vya mbingu vikanyamaza kimya. Malaika wanaangalia kwa mshangao, wanamuuliza Baba, je, tuende kumtoa pale kwenye msalaba? Baba amegeuza uso wake, anaangalia nyuma, na Yesu akainua macho yake juu, na mbingu zikafunguka, akamwona baba yake amegeuka, anaangalia nyuma, akasubiri, kwa sababu uungu sasa umemtoka, maana Mungu hawezi akafa, uungu umemtoka, amebaki ule mwili mwanadamu ambaye kufanya dhambi. Akasubiri baba yake atazame mbele ili amtie moyo, lakini baba ametazama nyuma, na Yesu akasubiri kwa masaa 3, hakuna matumaini. Inapofika saa 9 Yesu akasema, Eloi, Eloi, lama sabakthani. Alijua hakuna tumaini lingine isipokuwa ni kifo. Aliposema hivyo, nuru ikaangaza. Yesu akaangalia mbele, akamwona Mariamu na Yohana wamesimama. Akamwambia, mama, tazama mtoto wako. Na akamwambia Yohana, kijana, angalia mama yako. Na kisha Yesu akasema, naona kiu. Aliposema naona kiu, wakachukua sifongo wakaichovya kwenye siki iliyo chachu, wakampelekea Yesu anywe. Alipoionja na akasikia iko chachu, Yesu akasema imekwisha. Akainamisha kichwa chake chini, wakaona na hema katika hali ambayo si ya kawaida. Na saa 9 ambayo ilikuwa ni wakati wa kutoa kafara ya jioni, Yesu akakata roho. Kuhani alikuwa tayari ndani ya hekalu akiwa na kondoo, akiwa na kisu ili aweze kutoa kafara. Yesu alipokata roho, nchi ikatetemeka, yule kondoo akachomoka mikononi, kile kisu kaanguka kando, pazia la hekalu likapasuka, kafara za wanyama zikawa zimeisha, na Yesu Kristo akafa msalabani. Nataka niwaambie watu wa Mitume ya kwamba Yesu hakufa msalabani kwa sababu ya misumari mitatu aliyokuwa amegongwa nayo pale. Yesu hakufa msalabani kwa sababu ya kuwa alikuwa ameangikwa juu ya msalaba. Ni upendo ambao ni wa kuwakomboa wanadamu uliomfanya Yesu abaki pale msalabani. Na ndio maana mpendwa, maandiko yanasema mchana wa leo ya kwamba mtu awaye yote atakayefanya dhambi sasa anamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili. Kitabu cha Waebrania 6 aya ya 4 mpaka 6, Paulo akasema, kwa maana mtu awaye yote aliyelionja neno zuri la Mungu na kipawa cha Roho Mtakatifu, akafanywa mshirika wa Roho Mtakatifu na kuzionja nguvu za zamani zijazo, kama akianguka tena baada ya hayo, haiwezekani kumfanya upya hata akatubu, kwa kuwa yamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili na kumfedhehi kwa dhahiri. Wapendwa, Yesu aliteseka sana kwa ajili ya dhambi na makosa yetu.
Nilivyokurudisha msalabani. Unapofanya dhambi ni kama kumchukua Yesu Kristo na kuweza kumpiga mijeledi na kumvika taji ya miiba na kumbandika gogo la msalaba ukampeleka mpaka Golgotha. Imetosha ulivyomsulubisha. Kama unasema Bwana tosha leo, sitaki nikusulubishe tena, simama kwa miguu yako miwili. Korista, wimbo nambari 118. Wimbo nambari 118. Nilipotoka kabisa, sasa narudi. Korista, kinasa sauti kiko hapa. Nilipotoka kabisa, sasa narudi, nikakawia dhambi, Bwana narudi, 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 narudi nyumbani daima, daima kwako, kwa upendo nipokee, naja nyumbani. Ngoja kidogo Kristo na wimbo huo. Wale wanaosema Bwana, nataka mchana wa leo niyafanye maisha yangu upya nawe kwa njia ya ubatizo, tembea usonge mbele, Yesu aweze kukusamehe. Imetosha tulivyomsulubisha. Uko hapa, wale miongoni wanaenda kubatizwa, tembea uje mbele. Ninaomba watumishi mmoja mwapokee wapendwa hawa ambao wanajitoa. Unaweza kuwa katikati ya mkutano huu umetambua ya kwamba Bwana, nilikwenda kinyume cha mapenzi yako, na hata mimi mchana wa leo ninajua ya kwamba sifai, na ninaomba unirekebishe na unifanye upya tena katika maisha haya, nitembee katika nuru yako, nirudi kwako kwa njia ya ubatizo. Uko katikati ya mkutano huu, wimbo unapoendelea, tembea mbele.
Hii na niombalo ni kwamba nirudi kwako kwa njia ya ubatizo. Si kazi ya pasta kuuliza ulikosa nini, si kazi yangu kuuliza ulikosea wapi. Unataka kufanya uhusiano wako na Yesu Kristo kurudi sawa. Labda umetamani kama ingetokea nafasi ya kwamba uweze kufikia ubatizo, na leo wakati umefika. Mpendwa, hakuna ajuae kama ataishi kuiona kesho, hakuna ajuae kama ataishi kuvuka mwaka ujao. Mchana wa leo umesikia Yesu alivyoteseka, umesikia yale aliyoyapitia, na unasema Bwana, hata mimi masaa haya nataka niyafanye maisha yangu upya nawe. Tunaimba stanza ya mwisho tena, tembea uje mbele ili ujiunge na wapendwa hawa. Chorus, stanza ya mwisho.
Damu yake yanitosha.
Sasa je, yuko anasema singetaka nifungiwe nje? Mpendwa, unaweza kuwa hapa na unasema Bwana, hata kama si kwa ubatizo nimekukosea, na ninaomba uyafanye upya maisha yangu mchana wa leo. Nimekukosea maana nimeivunja sabato yako. Nimekukosea maana mimi ni mwongo. Nimekosea maana kuna dhambi ambayo Bwana unajua niliitenda na haistahili, na ninataka mchana wa leo uweze kunisamehe. Simama hapa, nataka niombe kwa ajili yako. Kama unajua kuna kitu ambacho umekifanya hakiko sawa machoni pa Bwana na ungetaka Bwana akusamehe ili uweze kufanywa upya tena kwa njia ya maombi, tembea mbele tunapoimba stanza ya 3 na ya 4. Inasemaje?
Nimechoka
Sasa songa mbele sasa, tembea, unahitaji Bwana akurekebishe ili kwamba maisha yako yaweze kubadilika. Songa mbele, songa mbele, usiogope, usiangalie jirani yako. Yesu anasema nawe, anataka kubadilisha maisha yako, haijalishi uko wapi, toka kwenye jukwaa, tembea mbele. Yesu anasema nawe daima, daima kwako Yesu, kwa upendo nipokee, naja nyumbani, ndilo tumaini langu sasa narudi, Yesu amenifia. Bwana narudi, narudi, narudi nyumbani daima, daima kwako Yesu, kwa upendo nipokee.
Naja nyumbani, narudi nyumbani, daima kwako, kwa upendo